Karibu sana katika simulizi nzuri I Was Born to Love You, simulizi ya mapenzi ya kusisimua ambayo inaweza kukujenga zaidi. Kumbuka mwandishi wa simulizi hii nzuri anaitwa Jessica Brown. Karibu sana sehemu ya tatu. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Kwa wale wafuatiliaji wa simulizi hii, sehemu ya pili iliishia pale ambapo Sasha amekutana uso kwa uso na wazazi wa binti mdogo aliyekuwa amemfuata na akiwa amesikiliza maongezi yao yote. Songa na dude hili hapa, I Was Born to Love You. Utapata vitu vingi sana. Karibu. Oh, Priska mwanangu. Mama wa mtoto aliongea na kumfuata mwanae kutoka kwa Sasha. Asante Mr. Antidias, alisema kwa haya kidogo, maana alihisi Sasha amesikia walichokuwa wanaongea. Usijali, Sasha alijibu na kuondoka kwa kusukuma kiti chake, ila moyoni aliumia sana, kwani maneno ya wale yalimuumiza mno. Sasha alienda sehemu pekee sana na kutulia hapo ili apunguze maumivu yake ya kunyanyapuliwa kutokana na ulemavu wake. Alilia sana Sasha. Wakati yupo hapo anapunguza maumivu yake, aliwaona wale watu wote wanaondoka. Aliwakalili wote sura zao, na alifanya hivi kutokana na kukusudia kufanya mazoezi ya kujifunza kutembea. Haijalishi madaktari walisema hataweza kutembea maishani mwake, lakini yeye alisema na kuazimia moyoni mwake, Mungu anaponya magonjwa ambayo wanadamu na elimu yake hawawezi kuponya. Hivyo aliamini lazima atatembea, haijalishi atatumia muda gani kutimiza hilo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika shule ya Pentagoni watoto walikuwa wameruhusiwa kurudi nyumbani. Waliingia kwenye gari la shule na kuondoka. Lakini Colin yeye hakuondoka kutokana na kuwa mama yake ndiye alikuwa anamfuata mara zote akitoka kazini kwake. Colin alikaa sehemu ambayo huwa anamsubiri mama yake kuja. Alikaa kwa muda mrefu sana na hakuona dalili ya mama yake kuja. Ikabidi aende ofisini kwa walimu kwa ajili ya kumpigia mama yake simu. Lakini kabla hajafika ofisini kwa mwalimu, alimuona mwanafunzi mwenzie ambaye alikuwa anasoma naye akiwa anapanda baiskeli yake aondoke. Colin alimfuata na kumwomba lifti. Wanafunzi hawa wawili walichukuana hadi mtaani kwa kina Ali. Mwanafunzi mwenzie Colin, mmiliki wa baiskeli, safari yake ilikuwa imefika mwisho, ikabidi Colin ashuke na aelekee kituo cha daladala kwa ajili ya kwenda kwao. Colin hakuwahi kutoka kwao bila mama yake na hana marafiki kutokana na kuzuiwa kuwa na mama yake. Maisha yake yamejaa upweke kwa kiasi kikubwa sana, na siku hii alifanya makusudi kuomba lifti kwa Ali ili angalau ajue mitaa na kuona mji akiwa mwenyewe. Alitembea kwa kushangaa sana, maana aliona kila kitu ni kipya kwake, na alifurahi mazingira akikuta watoto wenzie wanashangaa wanavyocheza. Aliwashangaa sana na kufurahi. Muda mwingine alisimama kushangaa hadi akawa ananusurika kugongwa na magari pamoja na pikipiki. Colin aliendelea kutembea katika pitapita zake, akawa amepita mtaa wa karibu na kituo cha watoto yatima, sehemu ambayo Sasha alikuwepo na Colin. Alikutana naye Sasha akiwa chini, alijaribu kujiinua baada ya kutoka kwenye kiti chake kujaribu kufanya mazoezi ya kujifunza kutembea. Kumbuka imani yake Sasha ni kwamba atafanya mazoezi ili ahakikishe anaweza kutembea. Hapo hapo Colin alikuja na kupita mitaa hiyo. Alimwambia, tafadhali naomba unisaidie. Sasha aliongea baada ya kuona Colin akimshangaa. Wewe si yule mtoto wa asubuhi? Colin alijiuliza baada ya kumkumbuka Sasha. Unaongea nini wewe? Sikuelewi, fanya kunisaidia. Umenisahau? Tulikutana leo asubuhi. Colin aliendelea kumkumbusha Sasha. Nakutana na watoto wengi kila siku, hata leo pia, kwa hiyo siwezi kuwakariri wote.
Kwa hiyo utanisaidia au utaendelea kuniuliza maswali yako? Sasha aliongea na kumfanya Colin anyong'onyee. Alimnyanyua Sasha pale chini na kumkalisha kwenye kiti chake kisha akamuuliza anapokaa ampeleke. Sasha alimwelekeza na Colin akafanya kazi ya kumsukuma hadi kituoni. Muda huo wa saa 12 jioni watoto wote wa kituoni walikuwa wakipata chakula cha jioni, na Sasha alimlazimisha Colin kula japo alikataa, lakini alikula kwa kulazimishwa. Chakula cha jioni kilikuwa ni ugali dagaa. Watoto walikuwa wakifurahia sana na kuongea hadithi mbalimbali. Colin alikuwa anashangaa maana kwao haruhusiwi kuongea wakati wa kula. Aliambiwa endelea kushangaa. Sasha aliongea kumwambia Colin huku akila haraka haraka, maana walikuwa wanakula kwenye kundi la watoto 6. Kama kwenye wingi wa watu kuna mashindano, ndivyo ilivyokuwa kwenye hiki kituo. Watoto walikula kwa kushindana. Mbona mnakula huku mnaongea? Colin aliuliza. Colin aliuliza na kuwafanya watoto wengine wacheke isipokuwa Sasha. Hamna anayetukataza kuongea hata hivyo, aliongea mtoto mmoja katika lile kundi huku akiendelea kula. Mama yangu hapendi mtu anayegonga. Mama yangu hapendi mtu anayeongea wakati wa kula, Colin aliongea. Wewe mtoto kula uende kwenu, usiku umekaribia, aliongea kiongozi wa kituo hicho. Sawa, Colin aliongea na kujaribu kula kama watoto wengine haraka haraka, lakini hakuweza zaidi ya kuishia kukabwa na kukohoa hadi alipopewa maji, ndivyo akatulia. Kwenu hamli ugali eh? Sasha aliuliza. Tunakula lakini mboga sio kama hii ya kwenu yenye mchuzi mwingi, na huwa mama yangu hapendi nile ugali mara kwa mara, Colin alijibu huku akila kwa shida sana. Unaonekana tu huli chakula cha nguvu, ndio maana umeregea regea, aliongea mtoto mwingine na kuwafanya wenzake wacheke isipokuwa Sasha. Lakini mbona hapa kuna watoto wengi sana? Colin aliuliza tena. Hapa ndio kwetu, Sasha alijibu kifupi. Wote nyie? Colin alishangaa. Ndio, mbona unashangaa? Kwetu nakaa mimi, mama na dada, na nyumba yetu ni kubwa kuliko hii ya kwenu, Colin alijieleza hivyo. Baba yako yuko wapi? Aliuliza mtoto mwingine. Baba yangu yuko Ulaya. Sisi wote hapa hatuna baba wala mama, na kama tunao hatuwajui, ndio maana tunakaa hapa wengi, Sasha aliongea na kunawa mikono maana chakula kilikuwa kimeisha. Wazazi wako wako wapi? Colin aliuliza kwa upole. Wamekufa. Fanya haraka uondoke, usiku tayari, Sasha aliongea na kumshtua Colin baada ya giza kutanda. Colin aliaga na kuondoka. Alichukua pikipiki haraka iliyompeleka hadi kwao. Alikuwa anatetemeka hatari kwani alichelewa kurudi nyumbani. Aligonga geti kwa uoga sana. Dada wa kazi alikuja kumfungulia. Colin, ulikuwa wapi? Nisamee dada, nilikuwa, aliongea kwa kigugumizi. Sara, nani huyo? Sauti ya mama Colin ilisikika ikiuliza. Ni Colin madam, Sara alijibu kwa uoga pia. Colin aliingia ndani na kukutana na mama yake. Where were you? Mama Colin aliuliza akiwa na sura ya kasirika sana. Kwa rafiki yangu, Colin alijibu kwa uoga. Niliongea nini kuhusu wewe kuwa na rafiki? Sitakiwi kuwa na rafiki wa aina yeyote. Kwa nini? Kwa sababu marafiki wanapoteza na kuharibu ndoto. Kwa nini hukunitii na umeamua kuwa na rafiki? Kwa sababu nimechoka kuwa mwenyewe mama. Kwa nini nguo za shule zimechafuka kiasi hicho? Nilikuwa nacheza mpira mama. Colin, umejifunza uongo lini? Mama, mimi sio, alijingatangata huku akitaka kusema mama mimi sio mwongo. Mama yake alimwambia shut up.
Mama Colin aliongea kwa ukali sana. Mama, I'm sorry. Not now. Mama aliongea hivyo na kumwadhibu vilivyo Colin, kisha akamwambia akaoge aje kula. Colin alioga na kunywa dawa za maumivu maana alipigwa kikweli kweli. Baada ya kuoga alitoka chumbani kwake na kwenda kupata chakula cha usiku, japo alikuwa ameshiba sana. Hakutaka mama yake ajue kama alikula kwa watu. Mezani walikuwa watu wawili na vyakula vilivyotoa harufu nzuri ya kuvutia kwa kila yule ambaye alitamani kula chakula kizuri. Harufu ile nzuri ya chakula ilikuwa ni kero sana kwa Colin, maana alikuwa ameshiba sana. Sala alimpakulia chakula Colin kwenye sahani na kumpa kijiko apate kula. Mama Colin alianza kula taratibu sana, huku Colin akichezea tu chakula kama vile kilikuwa ni kitu cha kuchezea. Mama yake aligundua hilo na aliguna mguno ambao ulimshtua Colin na kumtazama mama yake ambaye alimtazama na macho ya kuuliza, mbona huli? Colin haraka alikwepesha macho yake na kuanza kula kwa kujilazimisha, hali iliyopelekea kutapika chakula chote hadi alichokula kwenye kituo cha watoto yatima. Mama yake aliinuka haraka na kwenda kuangalia mwanaye alihisi anaumwa. Alipofika na kuona alichotapika, aise, alipandisha hasira sana. Ameona nini? Colin atajibu nini? Don't miss another chapter. I need your comment guys. Kumbuka hii ni hadithi nzuri ambayo inamzungumzia Sasha baada ya kuachwa na wazazi wake wote wawili kufariki. Je, nini ambacho kitamkuta? Ataepuka hii dhama ya kudharauliwa, kunyanyapaliwa kutokana na ulemavu wake? Je, mapenzi ya Sasha yatakujaje? Kumbuka, simulizi hii nzuri ya mapenzi imeandikwa na Jessica Brown. Msimuliaji wako ni mimi Wizo wa Watu. Kumbuka hii ni sehemu ya tatu. Usimisi sehemu ijayo ya nne. Bye bye.